Umekuwa ukistruggle na mambo mbalimbali, unashindwa kumiliki na kutawala au kupata vile ambavyo Mungu amekuahidia na ambavyo ni haki yako kabisa. Ni dhambi. Dhambi ilimtenga mwanadamu na Mungu tangu mwanzo. Dhambi iliondoa uwezo wa kutawala kwa mwanadamu tangu mwanzo. Tunasoma jinsi ambavyo Adam na Hawa walimkosea Mungu na wakaondoa katika ile nafasi yao, wakafahamu ya kwamba wako uchi. Kuwa uchi maana yake wameondoa kwenye nafasi, sababu mwanzoni walikuwa hawana aibu mbele za Mungu. Walikuwa wanatawala ile bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanatawala wanyama wote. Nyoka au simba haikuwa shida kwa Adam na Eva, walikuwa wanasalimiana tu kwa sababu wanaishi pamoja kwa amani. Hakukuwa na vita kwa sababu walikuwa wanaenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Dhambi ilikuwa haijaingia duniani. Lakini kwa siku moja tu, yamkini kwa dakika moja au sekunde moja, Adam ambaye Mungu alikuwa amempa maelekezo kutoka kwake ya kwamba nimewapa hii bustani uilime, alimwambia Adam kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili, alisema hii bustani nimekupa uilime, na baada ya hapo akamwambia nimekufanyia msaidizi. Kwa hiyo Adam alipewa maelekezo ya kuitunza ile bustani na kuilima na kutawala. Na pale tumesoma hata katika mstari wa 26 kwenye sura ya Mwanzo 1. Mungu alitaka watawale, na ile bustani Adam alikuwa amepewa kuilima na kuitunza. Lakini kilichotokea baada ya kutotii maagizo ya Mungu, au ndio dhambi hiyo, baada ya dhambi kuingia, tunaona jinsi ambavyo Adam alijificha. Mungu alikuwa amempa maagizo, hakumwambia ule, yani itunze hiyo bustani, lakini kuna mti wa mema na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usiuguse huo mti. Lakini Adam na Hawa akadanganywa na nyoka kwa sababu ya kukosa maarifa au ya kutokujua Mungu alisema nini kupitia Adam, na kupitia hapo wakawa wamemkosea Mungu. Akakosa kwanza Hawa na akaenda kumsababisha na mume wake akakosa. Dhambi ikaingia duniani kwa sababu ya kutokutii maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa baada ya somo hili siku ya leo, mtazamo wako utabadilika na utakuwa mtii wa neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa pamoja na kwamba dhambi iliingia duniani na jitihada mbalimbali zilifanyika kupitia mitume na manabii ambao tumewasoma, ambao walikuwa wanasimama katikati ya Mungu na mwanadamu kipindi cha Agano la Kale, bado dhambi haikuweza kuondoka. Na Mungu kuleta suluhisho ili mwanadamu aweze kurudi kwenye ile nafasi yake ya utawala ambayo alipoteza kutokana na dhambi, akamtuma Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya. Yesu akaja duniani. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alikufa, alizaliwa, akafa ili arejeshe ule uhusiano kati ya Mungu na mwanadamu, lakini kikubwa arejeshe ile nguvu au kule kutawala kwa mwanadamu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Najua mmesikia mafundisho mbalimbali, najua mnajua mambo mbalimbali kwamba siku moja tutaondoka duniani, kwamba siku moja tutaenda mbinguni. Ni kweli, siku moja tutaenda mbinguni, lakini Mungu hataki uishi duniani kwa mateso. Haleluya. Amekuweka kwa kusudi na amekuweka kutawala na kumiliki. Mwingine anasema ngoja tu niteseke hapa duniani, acha tu niteseke, hii ni dunia, niteseke kwa sababu siku moja nitaenda mbinguni. Sikiliza, huo haukuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo. Haleluya. Na ndio maana tunakufundisha haki ya kuwa na afya njema, na ndio maana tunakufundisha haki ya kuishi muda mrefu, na ndio maana tunakufundisha haki mbalimbali za muamini, ili ujue kwamba Mungu hakukuumba uteseke hapa duniani. Mungu alikuumba ubarikiwe, Mungu alikuumba uwe suluhisho, Mungu alikuumba ulete uzima na urudishe nguvu na ufalme wa Mungu katika hii dunia. Haleluya. Kwa upaswi kuishi kiasarasara, upaswi kuishi kama mtu ambaye hana tumaini, upaswi kuishi kama mtu ambaye kujionea huruma. Kila mara nasema lazima uishi ukijua wewe ni nani na ukijua kwamba Mungu alikuumba kumiliki na kutawala. Na Yesu alipokuja, tukisoma ile Mathayo sura ya 4, tufungue pamoja Mathayo sura ya 4. Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 17.
Mathayo 4:17, neno la Mungu linasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alipozaliwa na kufa, kabla hajaruka kwenda mbinguni au hajapaa, aliendelea kuhubiri. Tunaambiwa aliendelea kuhubiri, aliponya wagonjwa, alifufua watu kabla hajapaa. Lakini mahubiri yake makubwa alikuwa anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya. Na ufalme wa Mungu ndio sasa. Mungu anataka utubu sasa, uishi maisha ya utakatifu sasa ili uenjoy katika ufalme wa Mungu. Yako magonjwa yanakutesa kwa sababu hauishi katika utakatifu. Yako mateso kiuchumi kwa sababu una kona nyingi, hautaki kuwa straight. Kuna mambo mengi unapitia leo kwa sababu tu hujaamua kutubu na kukaa katika njia sahihi ya Mungu. Lakini Yesu kikubwa alichokuja kusema, alikuja kuushusha, kurudisha ufalme wa Mungu uliokuwa umepotea kwa mwanadamu kupitia Adam, kurejesha ule ufalme ili mwanadamu aweze tena kuenjoy na kufurahia maisha akiwa hapa duniani. Mwambie jirani yako, akiwa hapa duniani. Biblia inasema hata wakati Yesu anawaita wale, anawachagua wale wanafunzi wake na kuwaita, alikuwa anawaambia hivi, mtapata mara 100 hapa duniani. Mara ngapi? Halafu hatimaye, haleluya. Kwa wakati hata anawaita kina Petro, kina Yakobo, akamuuliza sasa Yesu, sisi tunakufuata. Wengine walikuwa wavuvi wa samaki, wengine labda walikuwa sijui kina nani. Waambia sasa Yesu, sisi tunakufuata. Tukufuata tutapata nini? Yesu akawaambia mtapata mara 100 hapa duniani na hatimaye uzima wa milele. Kwa hapa duniani Mungu bado anataka tufanikiwe. Bado Mungu anataka tutawale na kumiliki. Haleluya. Unaenda kuona mgeuko wa kiungu katika jina la Yesu. Na baada ya ibada hii nasema maisha yako hayawezi kubaki jinsi yalivyo. Utakuwa katika jina la Yesu. Utakuwa katika jina la Yesu. Utakuwa katika jina la Yesu. Na ule utoto utoto ambao adui anataka kuleta ili usikue na kuendeleza ufalme wa Mungu duniani, leo hii tunauvunja na kuharibu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mathayo 5 mstari wa 3. Mathayo 5 mstari wa 3 anasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ukisoma neno la Mungu unaona ni habari za ufalme, ni habari za ufalme wa mbinguni. Mungu anaelezea kwa habari za ufalme wa mbinguni. Sasa nimesema kichwa chetu cha leo kinasemaje? Nimesema kichwa chetu cha leo kinasema kufanya kipaumbele cha Mungu, kufanya kipaumbele cha Mungu ili mgeuko wa kiungu utimie kwa haraka katika maisha yako. Haleluya. Sasa utaniuliza, mchungaji, kipaumbele ni kitu gani? Au nini kipaumbele ni nini? Nasikia kipaumbele au priority kwa Kiingereza. Kipaumbele ni nini? Jambo la kwanza ambalo tunaweza tuka define au kusema kipaumbele ni nini? Kipaumbele ni kufanya kitu cha kwanza kuwa cha kwanza. Kipaumbele ni kufanya kitu cha kwanza kuwa cha kwanza. Au unaweza ukasema kipaumbele ni kutambua nini kifanyike kwanza kabla ya mengine. Kipaumbele ni kutambua nini kifanyike kwanza kabla ya vingine. Na tatu, unaweza ukasema kipaumbele ni kuweka katika mtiririko wa kiumuhimu, kwamba jambo gani ni la muhimu kabla ya lingine. Kwa hiyo unaweka katika mtiririko wa kiumuhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana halisi ya kipaumbele, kufanya kitu cha kwanza kuwa cha kwanza au kuweka katika mtiririko wa kiumuhimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpe tano jirani yako, mwambie kipaumbele. Mtikise kidogo begani, mwambie kipaumbele. Haleluya. Sasa ni nini ambavyo ni vipaumbele vya mwanadamu? Kipaumbele cha mwanadamu ni nini? Vipaumbele vya mwanadamu, kuna mtu anaitwa Maslow. Alifanya research yake ya kuhusiana na mahitaji ya mwanadamu, mahitaji ya muhimu ya mwanadamu, na akaja na matokeo ambayo mpaka leo yanatumika katika mambo ya haki za binadamu, kwamba hivi ndio vipaumbele vya mwanadamu ambavyo kila mwanadamu anavihitaji. Kipaumbele cha kwanza, kutokana na hilo research ya Maslow, anasema kipaumbele cha kwanza cha mwanadamu ni maji. Kwamba mwanadamu anahitaji maji katika mwili wake ili aweze kuishi. Lakini cha pili ni chakula. Na kipaumbele cha tatu ni mavazi, alafu cha nne ni makazi, Kuna cha tano ni ulinzi na usalama. Huyu Maslow aliviweka hivi vitu katika mtiririko wa kipaumbele. Alisema maji ni ya kwanza, kabla hata ya chakula maji ni ya kwanza. Akaweka chakula, akaweka kimtiririko. Najaribu kuelezea vipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi ni vipaumbele vya mwanadamu, kwamba mwanadamu anahitaji nini. Haleluya. Mwanadamu anahitaji nini? Vipaumbele vyake. Ukisikia leo, jamani nina njaa, kiu, maji. Kwamba maji yanakusaidia kufanya vitu mbalimbali kama mwanadamu. Chakula, mavazi, uhifadhi wa mwili, malazi, sehemu ya kulala, ulinzi, usalama. Hivyo ni vipaumbele vya mwanadamu. Haleluya. Lakini ni nini kipaumbele cha Mungu? Muulize jirani yako, ni nini kipaumbele cha Mungu? Fungua na mimi Mathayo 6:25. Mathayo 6:25. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 6:25, anasema angalieni, sorry, mstari wa Mathayo 6:25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha. Kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu ivae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Tumeona vipaumbele vya mwanadamu ni nini? Ni nini vipaumbele vya mwanadamu? Maji, chakula, mavazi, makazi, ulinzi, usalama. Lakini Mathayo anatuambia nini? Anasema mstari wa 25, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini? Vipaumbele hivyo vya mwanadamu, mle nini, mvae nini, na miili yenu ivae nini? Maana maisha je, si zaidi ya chakula na mavazi? Maisha je, si zaidi ya chakula na mavazi? Kwa maana nyingine, chakula na mavazi sio kusudi la kuumbwa kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 26 anasema, mstari wa 26, waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, sio bora kuliko hao? Biblia inasema Mungu alimfanya mwanadamu bora kuliko wanyama na viumbe vingine vyote, na ndio maana akampa mamlaka ya kutawala vile viumbe vingine vyote, kwamba atatawala ndege wa angani, atatawala samaki wa baharini, atatawala miti na vyote tunavyoviona, viumbe hai vyote. Mungu alimpa hayo mamlaka mwanadamu tu. Haleluya. Alafu anasema angalieni ndege wa angani, wanakula, wanakunywa, wanavaa, Biblia inasema hawasazi. Je, nyinyi sio zaidi ya hao? Ninyi mwanadamu sio zaidi ya hao? Mstari wa 26, si bora kupita hao? Mstari wa 27 anasema ni yupi kwenu ambaye akijisumbua anaweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, Mungu anataka kutuonyesha kwamba priority au kipaumbele chake yeye sio chakula chako, sio wewe uvae, sio wewe, hiyo sio kwake, sio kipaumbele. Hata kama utalia, hata kama utajigaragaza, kwake yeye sio kipaumbele. Mafanikio yako yanaunganishwa na wewe kujua kipaumbele cha Mungu ni nini. Na ujasiri wa kukwambia asubuhi ya leo, kipaumbele cha Mungu katika maisha yako ni ufalme wake. Haleluya. Yaani hicho ndio kipaumbele cha Mungu katika maisha yako. Alikuumba, Biblia inasema alituumba ili tuweze kumwabudu, ili tuwe na mahusiano na yeye. Haleluya. Yaani ndio hakutuumba ili tule. Au kuna mahali pameandikwa Mungu alituumba ili tule na tunywe? Hakutuumba ili tule na tunywe. Alisema alituumba tumwabudu. Alituumba tuendeleze ufalme wake hapa duniani. Nitakupa mfano mmoja. Yamkini unaweza ukawa labda wewe ni mfanyakazi. Kama wewe ni mfanyakazi katika kampuni fulani, ukitaka kufanikiwa kwenye ile kampuni, weka kipaumbele cha ile kampuni kuwa ajenda yako.
Haleluya. Yaani vile vitu ambavyo ni vipaumbele vya ile kampuni, wewe ndio ufanyie kazi kuhakikisha vinaenda. Watafukuzwa wote lakini wewe utabaki kwa sababu umetambua kipaumbele cha ile kampuni. Haleluya. Huu mgeuko hauwezi tu kutokea mpaka ujue hichi ninachosema. Haleluya. Haleluya. Na Mungu anaenda kubadilisha maisha yako, ana turn around katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kipaumbele cha Mungu ni kuendeleza ufalme wake. Tuendelee pale mstari wa 28. Anasema, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hufanya kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Tunajua Sulemani alivyokuwa tajiri, lakini pamoja na ule ufalme na jinsi ambavyo alikuwa na hekima na watu walivyokuwa na dunia nzima ilivyokuwa inajua utajiri wa Sulemani na hekima aliyokuwa nayo, lakini hakuwahi kuvikwa vazi la heshima kama yale maua ya kondeni. Kwa nini tunasumbuka? Haleluya. Haleluya. Mstari wa 30 anasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa kaburini, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Mstari wa 31, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Kwa Mungu anayajua mahitaji yetu. Kumbe Mungu anayajua mahitaji yetu. Yaani wala haina haja ya kulia na kustruggle. Kumbe Mungu anayajua mahitaji yetu. Haleluya. Hata kabla hujaomba Mungu anayajua mahitaji yako. Mstari wa 32, kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anayajua na kuwa mnahitaji hayo. Mstari wa 33, tusome pamoja mstari wa 33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Turudie tena, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Haleluya. Hii inaonyesha kwamba Mungu yuko tayari kufanya jambo lolote kwa gharama yoyote ili ufalme wake uendelee. Mungu yuko tayari kufanya jambo lolote kwa gharama yoyote ili ufalme wake uendelee. Sasa hiyo sio ajenda ya Mungu. Nasema Mungu yuko tayari kufanya jambo lolote kwa gharama yoyote. Kama alikuwa tayari kutoa gharama ya kumtoa Yesu Kristo, ina maana yuko tayari kufanya jambo lolote hata katika maisha yako kwa gharama yoyote ili kuendeleza ufalme wake. Kwa ukicheza na ufalme wa Mungu, chochote kinaweza kikatokea kwako, sikutishi. Na sisemi hivyo kwa sababu ni mimi Pastor Happiness nimesema, ni neno. Ukicheza na ufalme, yani mahali kuna ajenda ya ufalme wa Mungu inaendelezwa, ukacheza, usipodaka hilo, Mungu yuko tayari kufanya chochote kwa gharama yoyote ufalme wake uendelezwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko very serious na kuendeleza ufalme wake. Unaniuliza sasa tunauendelezaje ufalme wa Mungu? Tumeelewa mchungaji. Tunaendelezaje sasa ufalme wa Mungu? Jambo la kwanza ambalo unaweza kuendeleza ufalme wa Mungu hapa duniani ni kuvuna roho kwa Kristo. Ni kuvuna roho za watu kwa Kristo. Haleluya. Au kufanya ushuhudiaji, au kuhubiri injili, au kuwaleta watu kwa Kristo. Mwambie jirani yako, jambo la kwanza ili niweze kuendeleza ufalme wa Mungu ni kuvuna watu kwa Kristo. Haleluya. Tunaelewana? Kumbuka kichwa chetu kinasema kufanya vipaumbele vya Mungu ili mgeuko wa Mungu utokee katika maisha yako. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kuvuna nafsi kwa Kristo. Yohana 15:1-2 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu linalozaa hulitunza, lakini lisilozaa huliondoa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia Yohana hiyo 15:16 anasema, sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliwachagua ninyi. Sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi Mungu. Mungu anasema niliyewachagua ninyi na nikawaweka ili mzae matunda, mkazae matunda, na hayo matunda yapate kukaa. Hajasema nikawaweka ili mle.
Hajasema nikawaweka ili mnunue magari. Hakusema nikawaweka ili mfanikiwe, mfanye hili na hili na ile. Haleluya. Nikawaweka ili mzae matunda, na hayo matunda yapate kukaa, ili Mungu atukuzwe ndani ya mwana. Haleluya. Utawala wa Mungu. Haleluya. Sisi ni watawala. Mwambie, jipige kifua, mwambie mimi ni mtawala. Mimi ni mtawala. Pengine uko hapa kila siku wewe una excuse. Haujawahi kuweka priority kwenye ufalme wa Mungu. Kila siku umeweka priority kwenye mambo yako. Hakuna mtu ambaye hana kitu cha kufanya. Nataka nikwambie. Lakini wale tu wanaojua siri ya kutanguliza ufalme wa Mungu ndio ambao wanafanikiwa. Ndio ambao maneno ya kinabii yanatimia kwao. Haleluya. Faida za kuvuna nafsi. Kwa nini sasa nivune nafsi? Unaweza ukawa na maswali mengi. Hata Petro na Yohana walimuuliza Mungu, tumeacha kila kitu, tutapata nini? Mbona Mungu umenifanya labda mimi ni baba, familia inanitegemea. Mbona mimi ni mama, watoto wananitegemea. Sasa Mungu, nikiweka ufalme wako mbele nitapata nini? Jambo la kwanza, ukiweka ufalme wa Mungu mbele, uwepo wa Mungu hauondoki maishani mwako. Marko 16:20. Marko 16:20, uwepo wa Mungu hauondoki kwako. Marko 16:20 anasema, nao wale watakao wakatoka nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa yani kama walitoka kwenda kuhubiri, Biblia inasema Bwana akaenda nao. Ina maana uwepo wa Mungu ukaenda nao. Ili Mungu, kwa nini uwepo wake unakuwa pamoja na wewe? Kulithibitisha lile neno. Kama ukisema Yesu anaponya, Yesu anaokoa, anabadilisha, Mungu uwepo wake unakuwa pamoja na wewe ili kuweza kulithibitisha lile neno lake, maana yeye hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili unalopata kama faida unapovuna nafsi, unaendelea kupata au ishara na miujiza vinaendelea kuambatana na wewe. Ishara na miujiza, unatembea na nguvu ya uponyaji, unatembea na nguvu ya ishara na maajabu. Kuna vitu utakuwa unaona, kuna mambo Mungu atakuwa anasema na wewe kwa ajili ya kuleta suluhisho katika maeneo mbalimbali ambalo hasemi na mwingine, kwa sababu tu umeamua kuweka ufalme wake mbele na kwa kuvuna nafsi. Kwa hiyo kuna ishara na miujiza vitakuwa vinaambatana na wewe. Unashangaa unaweka tu mkono juu ya wagonjwa, hata hujaomba sana tayari amepona. Kuna vitu ambavyo lazima Mungu anavifanya kudhihirisha ya kwamba yuko pamoja na wewe. Haleluya. Na faida ya tatu ambayo unaipata ni afya ya kiungu. Yohana 15:2 na 3. Yohana 15:2 na 3. Siku yote unakuwa na afya ya kiungu. Ukiwa na afya katika maisha yako, fedha yako inahifadhiwa, kwa sababu hauendi sana sana hospitali kupoteza fedha hospitali. Lakini pia unaweza kuhudumia familia, unaweza kuhudumia watu mbalimbali kwa sababu una afya, mwili wako una afya, unakuwa na furaha. Yohana 15:2 na 3 inasema, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Wakati mwingine unaweza ukaishia tu pale, kila tawi ndani yangu ulisafisha, lakini anasema ulisafisha ili lizidi kuzaa, lakini lisilozaa uliondoa. Kwa hiyo kuna mambo mbalimbali yanaweza kuwa yanatokea, hasa kukosa afya ya kiungu, magonjwa kusumbua, kwa sababu haulitumikii kusudi la Mungu. Kwa sababu wewe kipaumbele chako sio ufalme wa Mungu. Kuvuna nafsi, hauna time for that. Unaangalia tu mambo yako. Kwa afya ya kiungu inakuwa, yani Mungu ashughuliki sana na wewe. Anaweza hata hauna faida kwake. Kwa sababu Mungu ni wa upendo, hawezi kuniacha labda niteseke. Ndio, Mungu ni wa upendo, lakini analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vinakusumbua kweli, magonjwa ya kila mara, sababu hata ukiumwa ni sawa tu kwake. Umenielewa? Umeshawekewa mikono sana sana sana, hauponi. Kwa nini? Kwa sababu hauna faida kwenye ufalme wa Mungu, haujautanguliza ufalme wa Mungu mbele. Lakini kila tawi linalozaa hulisafisha lizidi kuzaa sana. Haleluya. Na faida nyingine ambayo unaipata unapomtumikia Mungu, faida ya nne, unakuwa na utele siku zote, haupungukiwi. Luka 5:4. Luka 5:4. Luka 5:4, unakuwa na utele. Luka 5 mstari wa 4 anasema, hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki. Tunaona hapa Alikuwa amekesha usiku kucha. Tunaona alikuwa amekesha usiku kucha. Anasema mstari wa 4, anasema hata ilipokwisha kunena akamwambia Simeon, tweka mbaya kilindini. Simeon alifanya nini? Simeon, Yesu alipotaka kuwahubiria watu wale ambao walikuwa katika lile eneo, alichukua ile boti ya Simeoni akajitenga nao kidogo. Ukisoma hiyo Luka, akasogea kidogo mbali nao, akaanza kuwahubiria kupitia boti ile ya Luka. Amini ile boti ya kina Simeon. Na baada ya hapo tunaona mstari wa 4 ndio Yesu anamwambia baada sasa ya ametumia boti yake, alikuwa tayari atumie boti yake. Baada ya hapo akamwambia sasa tweka mbaya kilindini. Akamuuliza, mbona nimeshinda usiku kucha Yesu nikiwa navua samaki, nimeshinda usiku kucha, hao samaki wanatoka, mimi nimeshinda usiku kucha nafanya kazi hiyo Yesu. Lakini akagundua kwamba Yesu amesema, sasa kwa neno lako nitashusha. Haleluya. Kuna kuwa na utele kwenye maisha yako. Kuna kuwa na utele. Kuna mambo ambayo wengine wata struggle, you will never struggle. Hautahangaika. Kuna kuwa kuna utele. Mahali panapungua anapajaza, kwa sababu umetanguliza ufalme wake mbele. Umevuna nafsi kwa Kristo. Mbinguni ni furaha mwenye dhambi mmoja akitubu. Na jambo la mwisho au faida ya mwisho, unapata hekima ya kiungu. Unapojitoa kufanya kazi ya kuvuna nafsi, unapata hekima ya kiungu. Mithali 30, Mithali 11:30. Unapata hekima. Haleluya. Hekima ya kiungu. Mithali, fungua na mimi Mithali 11:30. Anasema Mithali 11:30, mazao ya mwenye haki ni mti wa uzima, na mwenye hekima huvuta roho za watu. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Na maana kwa upande mwingine, hebu fikiria hilo neno kinyume chake. Mwenye hekima huvuta roho za watu. Kinyume chake ni nini? Asiye na hekima, au kwa neno zuri zaidi, lile neno sahihi, mpumbavu. Mwenye hekima huvuta roho za watu, lakini mpumbavu anawapoteza watu, kwa kinyume cha hilo neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa faida nyingine unapata hekima, unaendelea kupata hekima kwa sababu wewe ajenda yako ni ile ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Napomalizia jambo la pili, mwambie jirani yako uwe attentive, yani uwe msikivu. Jambo la kwanza nimesema ni hilo la kuvuna roho za watu, na nimetaja pale na faida zake 5 unazozipata ukivuna roho za watu, na nimesema hicho ndio kipaumbele kimojawapo cha Mungu katika kuendeleza ufalme wake. Haleluya. Jambo la pili ambalo unaweza kulifanya ili kuendeleza ufalme wa Mungu duniani, ambayo ndio ajenda ya kwanza ya Mungu, au ndio priority ya kwanza, au ndio kipaumbele cha kwanza cha Mungu, ni kuomba na kufunga kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuenea. La kwanza ni kuvuna roho za watu, lakini la pili ni kuomba na kufunga kwa ajili ya ufalme wa Mungu kuenea. Kwa nini kuombea ufalme wa Mungu? Mathayo 6:9 anasema, Mathayo 6:9 anasema, Mathayo 6:9 anasema ni ile sala ya Baba yetu wa mbinguni. Anasema kwenye ile sala ya Baba yetu wa mbinguni, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, lakini ufalme wako uje hapa duniani. Haleluya. Kwa Mungu anatamani ufalme wake ushuke hapa duniani, na anahitaji watu wa kuomba kwa ajili ya ule ufalme uweze kushuka. Ili Yesu azaliwe, kuna watu waliomba miaka mpaka lile kusudi likazaliwa kupitia Yesu. Yesu akazaliwa. Kina Ana, kina Simeon. Na Simeon akasema, sasa Bwana unaweza kumruhusu mtumishi wako kuondoka. Lazima kuombea ufalme wa Mungu uweze kusimama. Hiyo ni ajenda ya Mungu. Kwa lazima tuombe, lazima ujitoe kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya ufalme. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza kusimama, kuzama katika maombi mpaka kitu cha kiungu kizaliwe. Yamkini CRC kuna mambo ambayo Mungu anataka kuyafanya, ufalme wa Mungu ufikiwe. Kuna watu wengi hapa sana, wengi ambao wamefikiwa Na wamejua makusudi ya maisha yao kupitia hii madhabahu. Kuna watu wengi sana ambao leo wameokoka, ambao walikuwa hawawezi. Wengi walikuwa ni walevi kupindukia, wengi walikuwa ni wazinzi kupindukia, lakini leo ni watumishi wa Mungu. Kuna vijana kama tunavyoona ambao wanaokoka, kina Joshua, wanajua kusudi la Mungu juu ya maisha yao ndani ya miezi kadhaa, na wanafanya impact, na watafanya impact ya maelfu ya watu kumjua Kristo. Kuna mtu mmoja alisimama katika nafasi yake kuomba kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mtu kama Bill Graham siku moja akaokoka, na Bill Graham baada ya kuokoka amefikia maelfu na maelfu ya watu, sio tu Marekani bali duniani. Kuna kina Bill Graham wanainuka mahali hapa. Kuna watu ambao watagusa maelfu, mamilioni ambao hata Pastor Jesse hakuwahi kuwafikia, lakini kwa sababu aliamua kusimama katika nafasi yake, akajitoa, hii madhabahu ikapandwa kwa ajili ya maelfu watakaoabudu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Naona maelfu wakimjua Mungu kwa ajili yao katika jina la Yesu.